Naitwa Dida Salim, ni mkurugenzi wa SAS Solution Company Limited ambayo tuko hapa located Magomeni Mapipa, mtaa wa Idrisa namba 51. Kampuni yetu ina experience ya kutosha saizi, tuko zaidi ya miaka 10 hapa na tunashirikiana kufanya kazi na serikali bega kwa bega na mabalozi husika wa nchi ambazo tunaunganisha vijana kwenda kufanya kazi nje. Tuko na fursa mbalimbali. Kwa mfano saizi tuna fursa ya hii agriculture ambayo ya umwagiliaji kule nchini Dubai ambao tunahitaji demand zaidi ya watu 1000. Kazi hii ni nzuri sana, ina mshahara mzuri, yani dirham 1300 ambao ni sawasawa na 900,000 Tanzania. Na vile vile wanatoa chakula ni milo mitatu kwa siku, asubuhi, mchana na jioni. Kwa hiyo ukiona demand ya Dubai inatoa chakula, yani kwanza ni jambo la kushukuru sana. Na tunategemea kufanya usaili unaanza tarehe 13, 14 na 15. Maanake 13 na 14 tutafanyia Dar es Salaam, lakini 15 tutakuwepo Zanzibar. Zanzibar itafanyika kwa Mchina Mwisho, jengo la bodi ya mikopo, ghorofa 5, ni Gulf, ni hapo tu. Jamani zingatieni, kwa Mchina Mwisho, jengo la bodi ya mikopo, ghorofa 5, na hatu associate na kampuni aina yoyote ile. Ni sasi sisi kama sasi na Gulf ambao iko Zanzibar tu. Na pia tuna usaili mwingine ambao utafanyika tarehe 11 na tarehe 12. Hii ni housekeeping helper. Hii housekeeping helper na wenyewe na laundry na yenyewe pia ni demand nzuri sana ambayo pia inatoa chakula na vile vile itakuwa na Dubai na wanahitaji watu wengi sana. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba sana Watanzania mjitokeze kwa wingi kwa ajili ya hizi demand. Vile vile tuna kazi tofauti tofauti, kwa mfano nchi ya Qatar tuna kazi, nchi ya Saudi Arabia tuna kazi na Dubai. Dubai tuna hizi kazi za kawaida ambazo zipo tu kila siku, yani ukifika ukitaka kazi unapata, ambao ni housekeeping, security, taxi drivers, aviation loader, aviation cleaner, na general helpers. Hizi ni kazi zipo tu, na kazi hizi ni kwa watu ambao wenye uzoefu na ambao hawana uzoefu, na yani skilled labor and non skilled, yani wale wanaojua Kiingereza na kuna wengine pia hawajui Kiingereza. Vile vile kampuni yetu pia inatoa ajira kwa wadada ni free. Yani ukisikia zile kazi za bure ni hizi, ni bure, hutoi chochote kile. Na saizi tumeona Poland pia kumefunguka. Tulikuwa tuna changamoto na kazi ya ubalozi wa Poland, walikuwa hawawezi kutoa hizi lottery zile, yani appointment ya embassy walikuwa hawawezi kutoa, lakini saizi tumepata visa kama 3-4 hii wiki. Kwa hiyo tunaambia wale watu ambao wanafuatilia lottery za Poland ambao wame apply kwetu waendelee kufuatilia, na tunashukuru pia kwa serikali yao wameweza ubalozi mpya ameweza kubadilisha, maana tulikuwa tunalalamika sana na upande wa Poland ya. Vile vile tunapenda sana sana kumshukuru Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, kwa kusema ukweli ametupatia changamoto, ameweka yani tija sana kwa kuweza kutafutia kazi ajira nje, maanake tunaona kabisa tumeenda naye sehemu tofauti tofauti, Dubai, Saudia, alikuwa anaombea watu kazi kabisa with passion, akishirikiana na balozi husika za ile nchi. Lakini pia tunapongeza huyu waziri wetu mpya ambaye amekuja wa kazi, Deusi, tunategemea naye tutafanya naye kazi kwa ukaribu sana. Yes, asanteni.
Labda vigezo vyenu ni nini hao wanaomba kazi?
Na umekuwa ukifanya kwa muda gani, labda na vijana wakoje kuhusu kuchangamkia hizo fursa sasa za ajira?
Vijana wanakuja na tumefanya hii kazi zaidi ya miaka 10, na kizuri zaidi hatujawahi kuhama ofisi, yani tuko hapa hapa. Kwa hiyo tuna uzoefu wa kutosha na tuna experience ya kutosha sana. Lakini vijana tunaomba waje na passport. Wakija na hati ya kusafiria inakuwa vizuri sana kwa sababu hizi kazi ni za nje. Kwa hiyo unajua kazi za nje lazima uende na passport. Kwa hiyo kigezo kikubwa unakuwa na passport. Na unapokuja kujiregister tunakuangalia na tunajua kabisa huyu ana uwezo gani. Yaani kwa mfano mtu anaweza kuja labda anakwambia niko na bachelor lakini mimi siwezi nikaenda kufanya kazi hiyo. Tunakwambia hata kama una degree ni bora uende ukafanye kazi kule umalize probation ukiwa ndani ya ile nchi husika, wewe ni rahisi kupata kazi kuliko kupata kusubiria hapa usubirie upate kazi ni ngumu sana. Yaani ni sawa sawa uwezo ukachagua kazi wakati huna kazi, lakini ukiwa una kazi ni rahisi sana kupata kazi ukiwa kule. Kwa hiyo tumepeleka wasomi sana wengi hizo, na wakifika kule wanajitafutia kazi wenyewe. Yes.
Na mshahara ulisema unaanzia?
Ina depend na demand tofauti tofauti. Yes. Kwa mfano hii agricultural help ambayo tunaambia watu wengi waje wajitokeze kwa wingi, mshahara ni 900,000. Security wanapata mshahara wa 1,300,000, na hao wengine yani vibarua wale ambao hawajui Kiingereza fanya chochote kile, mshahara unakuwa kuanzia 650,000 mpaka 700,000 hapo. Yes. Yes, changamoto zipo kweli, lazima tukiri, lakini sio nyingi kwa sababu sasa hizi tunadili na ubalozi na ubalozi.
Ina maana wewe kabla umsafirishe mtu hapa, kuna kile taizo zamani walikuwa wanajiita TAESA ambao Tanzania Employment Agency Association, sasa hizo wanajiita ESU. Kwa hiyo kuna verification zote, yani huwezi ukapeleka mtu bila uratibu wa serikali. Na kutokana na changamoto mbalimbali zilishaweza kutokea, kwa hiyo ni vyema agent, yani tukafanya ile pre departure, tunamwambia mtu kuna hiki na hiki na hiki, yani tunakupa guidelines yote. Yani hata ukifika kule unajua kama kuna changamoto fulani ya kazi inatokea tunafanyaje, kwa kudili na balozi za nchi husika ambazo tunapeleka watu. Vijana wa Tanzania wajitokeze kwa wingi. Sasa hizi nafikiri uoga umeisha. Unajua siku hizi sio kama zamani, social media ziko sana. Zamani sisi tukianza kupeleka watu, yani hata jinsi kumtafuta mtu unapata shida. Lakini serikali waliweza kuandaa mfumo thabiti ambao mfumo ni mwongozo wa mawakala nchini Tanzania. Nafikiri mliona tulivyo launch pale Dodoma chini alikuwa Waziri Ridhiwani Kikwete. Ule mfumo wa mawakala nchini Tanzania unaelezea kila kitu pale. Na ina maana agent yoyote yule ambaye yuko registered, naamini kabisa hawezi kwenda kinyume na mataka ya nani. Unajua zamani tulikuwa tunaenda kwa mfano TAESA pale, unaenda unapeleka tu picha, unapewa kibali saa hiyo hiyo. Lakini walivyoona changamoto nyingi, kama mnakumbuka tulifungiwa zaidi ya miaka 4 enzi za Magufuli, Kwa hiyo akawa wanabadilisha mfumo wa wafanyaji, watu wakienda kule wasipate shida, wasipate changamoto. Kwa hiyo tuna link. Yaani sasa tuna link na immigration, tuna link na ubalozi husika, na tuko very connected na serikali ni waratibu wetu. Kwa hiyo naona tunaendelea vizuri. Wanasema kwamba kawia ufike. Unaona kama saa ingine unasikia wanakuambia oh, Kenya, Tanzania tuko nyuma sana, au wenzetu wa Kenya wako mbele, lakini sio. Saa hizi mataifa mengi wanataka Watanzania, wanataka kujua Watanzania wanafanya nini. Na Watanzania wenyewe wengi saa hizi wamefunguka. Yaani TikTok tu unaona makampuni mengi yani. Kwa hiyo sidhani kama kutakuwa kuna uoga ule, na kama kutakuwa kuna agency ambayo iko registered ikawa isiweze kumshughulikia mtu wake ambaye amepata tatizo. Sababu hata akienda tu embassy mara moja unapigiwa simu hata kama ni saa ngapi. Kwa hiyo ni rahisi sana saa hizi kuweza kusolve matatizo. Yes. Yes, tunaweka mwaka 24 25 tumepeleka kwa upande wa Tanzania bara kwa data ambazo ziko katika system watu zaidi ya 4,000. Tukiweka na visiwani ina maana zaidi ya watu 5,000 tayari. Yaani ni data ambazo ziko tayari kabisa. Na katika nchi tofauti tofauti, sio Gulf peke yake, kuna Poland kaingia, kuna Ujerumani ameingia, ni maajenti wanafanya kazi. Na kama nilivyosema, nashukuru sana serikali kwa kuwa pamoja na sisi na kuweza saizi, unajua hata mabalozi wanatafutia nani wao nani wa Tanzania fursa. Ndio maana nikawa nasema namshukuru sana mama, kwa sababu mama anafanya kazi kweli. Yaani sio hivi. Unajua ukiwa ndani ya field ndio utajua kwamba mtu anafanya kazi kweli, anawasa kabisa wafanya kazi. Nafikiri mmeona zile kazi zilikuwa free kabisa za muwasalati. Zile kazi zimetoka ubalozi wa Qatar chini ya Mheshimiwa Balozi Aweso, na watu waliweza kwenda zaidi ya 500 mpaka saizi na bado wanakuja tena. Kwa hiyo serikali na yenyewe inafanya jitihada ya hali ya juu ili wananchi wake waweze kwenda. Sasa kama hiyo 2025 ambao almost watu wanakaribia 5,000. Kwa hiyo tumejipanga vizuri ndani ya hii 2026 tupeleke watu wengi zaidi, kwa sababu saizi mwamko ni mkubwa. Ndio maana tunawasa vijana hata waliomaliza chuo wawe tayari na pasipoti zao. Kazi ziko nzuri na kazi ziko nyingi, si lazima tu kuwapeleka wale watu ambao hawajasoma. Unajua saizi na watu wasomi, watu wanataka demand. Kuna maengineer tunawapeleka huko Saudi Arabia, wanaenda ma accountant, IT. Kwa hiyo ina depend na demand ya watu ambao wanataka. Yes. Kuna tofauti sana na mishahara kutokana na nchi husika. Kwa mfano yani ina depend na categories. Kwa mfano mtu anataka labda security. Security analipa mshahara 1,300,000. Lakini ukienda kumchukua tu mtu wa kawaida wa huku chini, anaenda kulipa mshahara labda helper 600,000 ama 700,000. Kwa hiyo tofauti yani mkubwa ni kama tu hapa. Yani range ni hivyo, yani tofauti tu kule ni nje na hapa ni ndani. Yes. Okay, waje Magomeni Mapipa, mtaa wa Idrisa namba 51. Tuko pale pale miaka yote na tunapatikana katika website www.sasi.co.tz. Tuko kwenye platform zote, tunaenda na Sasi Solution Company Limited Instagram, Sasi Solution Company Limited TikTok. Na kwa upande wa Zanzibar ni Gulf peke yake. Hii Gulf haihusiani na yote kwa sababu majina naona kuna baadhi za kampuni zimefunguliwa, naona kama yamefanana, lakini sisi ni tofauti kabisa, demand zetu ni tofauti kabisa na kazi zetu ni tofauti kabisa. Tupo kwa Mchina Mwisho, jengo la bodi ya mikopo, ghorofa ya 5. Naomba nitaje namba ambazo wanaweza kupatikana kule Zanzibar ama katika hizi ofisi zote ni 0778 16 54 70, 0759 26 51 30, 0655 99 28 74 na 0710 88 28 20 na 061 94 26 075. Yes.
Pia tunapatikana katika YouTube kwa jina la Sasi Foundation.